Wengi wetu tunafahamu visa ambavyo tulihadisiwa au kuvisoma kuhusiana na jamaa ambaye alifahamika kwa jina la Abunuwasi. Na hii leo Best TV tunaangaza historia ya Abunuwasi. Lakini kabla hatujaweza kufika mbali, ikumbukwe kwamba licha ya Abunuwasi kuishi katika nchi za Kiarabu, lakini alikuwa ni shoga, kwa maana kwamba ni mwanaume ambaye alikuwa akifanya mapenzi ya jinsia moja. Hayo na mengine mengi utayapata ndani ya makala hii. Jina langu naitwa Mbwile Musa, na kabla hatujaweza kuitazama kinaga ubaga historia ya Abunuwasi, wacha nikupe kisa kimoja ambacho mimi naweza kukifahamu kuhusiana na Abunuwasi. Siku moja Abunuwasi alikuwa amekaa nyumbani kwake, tena alikuwa ametulia tu, na ndani kwake alikuwa ana unga, lakini alikuwa hana mboga. Jirani yake ambaye alikuwa ni tajiri alikuwa anafanya sherehe, na katika mialiko ya hapa na pale hakuweza kumwalika Abunuwasi. Kwa hivyo siku hiyo sherehe ilikuwa inafanyika kwa jirani yake, na nyama zilikuwa zikinukia kweli kweli wakiwa wanazichoma katika sherehe hiyo. Abunuwasi alipoweza kuona nyama hizo aliona kama ni fursa, kwa sababu zilikuwa zikifikisha harufu mpaka nyumbani kwake. Kwa hivyo alisonga ugali akala kwa harufu ya nyama. Kitu hiko kiliweza kufanya aweze kumaliza ugali wote. Na kesho yake Abunuwasi alipomuona tajiri alimhadisia A to Z ya kwamba alikuwa na mboga na aliweza kula ugali kwa harufu ya nyama zake. Tajiri aliweza kukasirika kweli kweli, akaona imewezekanaje mtu huyu sijamwalika na amekula ugali kupitia harufu ya nyama. Kwa hivyo aliweza kumshtaki, na alipofika kwa mwenyekiti alimdai Abunuwasi kama shilingi 50, na kipindi hiko shilingi 50 ilikuwa ni kubwa kweli kweli. Kwa hivyo mwenyekiti alipoweza kuhadisiwa na Abunuwasi suala zima lilivyokuwa, bado tajiri huyo aliendelea kumdai Abunuwasi. Mwenyekiti alimwambia Abunuwasi akakope shilingi 50. Alipoenda kukopa shilingi 50 ya vichenchi chenchi, mwenyekiti akachukua zile 50 alafu akazidondosha chini. Alipomaliza kuzidondosha chini, akachukua akamwambia ya kwamba umesikia huo mlio, basi chukua huo mlio, kwa sababu yeye hakula ugali na nyama, alikula ugali na harufu, na wewe chukua mlio wa hizo chenchi chenchi, ondoka. Hiko ni miongoni mwa kisa ambacho nakifahamu mimi kuhusiana na Abunuwasi. Wacha sasa twende kwenye stori yetu. Wengi wetu tunamfahamu kwa jina la Abunuwasi, lakini jina lake kamili anaitwa Abu Nuwas Al-Hasan ibn Han Al-Hakim. Hilo ndilo jina lake, na alikuwa mtu kutoka katika nchi za Kiarabu. Alizaliwa kati ya mwaka wa 756 au 758. Baba yake alikuwa ni polisi, lakini mama yake alikuwa ni Mwajemi. Alipokuwa mtoto, Abunuwasi alipenda sana kutembea na mama yake. Kwa hivyo mama yake alikuwa sana anaishi pale nchini Iraq. Kwa hivyo na yeye aliishi sana pale nchini Iraq. Kipindi yuko mtoto alikuwa ni mtanashati kweli kweli, kwa sababu alikuwa anavutia, lakini pia alikuwa ana akili. Kutokana na Abunuwasi kuweza kupenda sana kusikiliza mashairi ya mtu mmoja ambaye alifahamika kwa jina la Kufan Abu Sama Waliba, mshairi huyo Abunuwasi alipenda kumsikiliza sana, na siku moja alipoweza kukutana na mshairi huyo, Abunuwasi alipenda sana kuweza kufundishwa ushairi, na akamfuata jamaa ambaye alifahamika kwa jina la Kufan Abu Sama Waliba. Alipomwambia aweze kumfundisha ushairi pale nchini Iraq, basi mshairi huyo hakuwa na ajizi, alikubali kuweza kumfundisha. Alipokuwa akiendelea kumfundisha, Abunuwasi alikuwa na akili kubwa kweli kweli ya kuweza kujifunza mashairi, lakini pia akirudi nyumbani alikuwa akisoma sana elimu ya dini. Siku zilivyozidi kwenda, Abunuwasi aliendelea kukua. Ikumbukwe tu alikuwa ana muonekano mzuri. Kwa hivyo kutokana na kuweza kupevuka, alijikuta akianza kuingia kwenye mahusiano na mwalimu wake ambaye alifahamika kwa jina la Kufan Abu Sama. Kwa hivyo alianza kushiriki mapenzi ya jinsia moja na mwalimu wake huyo. Kutokana na mwiko mkubwa ambao uliweza kupigwa na nchi za Kiarabu, ni marufuku mapenzi ya jinsia moja, lakini yeye Abunuwasi alikuwa akifanya mapenzi ya jinsia moja akiwa na mwalimu wake. Siku nenda siku rudi, baada ya Abunuwasi kuweza kuachana na mwalimu wake, akawa ni mshairi mkubwa kweli kweli pale nchini Iraq, na akawa anaandika mashairi mbalimbali ambapo watu wengi waliweza kuyapenda mashairi hayo. Lakini kosa ambalo walikuwa akilifanya katika Mashairi yake alikuwa akiandika baadhi ya mashairi ya kuwa akisifia mapenzi ya jinsia moja na akihamasisha mapenzi ya jinsia moja, kitu ambacho mtawala wa kipindi hiko aliyefahamika kwa jina la Al-Amin alimuweka jela Abunuasi, na alipokuwa pale jela bado aliendelea kuwa kiburi na kuweza kuandika mashairi mbalimbali ambayo yalikuwa yakihusisha mapenzi ya jinsia moja. Kutokana na kuendelea na kuwa kiburi, basi humo ndani ya jela baadhi ya watu waliweza kumwekea sumu akiwa jela na aliweza kupoteza maisha mwaka 814 akiwa anakadiriwa na umri wa miaka 57 mpaka 58. Najua unajiuliza, mbona vile visa ambavyo wengi wetu tunavifahamu kuhusiana na Abunuasi mbona havipo? Iko hivi, visa ambavyo wewe unaweza kuvifahamu viliweza kuandikwa na mwandishi wa hekaya hizi ambaye yeye visa hivyo aliweza kuvitoa katika nchi za nje. Alivipenda sana, lakini kutokana na kupenda sana jina la Abunuasi na aliweza kumsoma Abunuasi huyo, basi akaamua kutumia jina la Abunuasi katika visa ambavyo alivitoa nchi za nje, akawa anaviandika yeye kwa Kiswahili na kuvisambaza nchini Tanzania. Kwa hivyo Abunuasi hakuwa na visa hivyo, bali ni visa mbalimbali kutoka nchi za nje, mwandishi alitumia jina lake. Hii ni Best TV ambayo imekuletea simulizi hii. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.